Leo tuko hapa kuangazia mastaa wanawake warembo na wazuri zaidi nchini Tanzania. Kutoka kwenye tasnia mbalimbali kama vile uigizaji, mitindo, muziki na hata siasa, hawa wanawake wanaonyesha uzuri na kujiamini katika kila nyanja. Twende tukutane na hao wanawake 10 ambao wanaleta nuru kwenye tasnia zao. Nafasi ya 10 inachukuliwa na Irene Uwoya ambaye ni mmoja wa waigizaji mahiri zaidi nchini Tanzania. Kupitia kazi zake za uigizaji katika filamu za Kitanzania, Irene ameonyesha uwezo wake mkubwa na kuwa mmoja wa wahusika maarufu zaidi katika tasnia ya filamu. Na anashika nafasi ya 10 kwa uzuri Tanzania. Kwenye nafasi ya 9 tunaye Flaviana Matata ambaye ni mwanamitindo wa kimataifa kutoka Tanzania. Flaviana ameonyesha uzuri wake na kujiamini katika jukwaa la mitindo duniani kote, na pia amekuwa mshawishi katika kuhamasisha ubunifu na fursa kwa wanawake barani Afrika. Na anashika nafasi ya 9 kwa uzuri Tanzania. Nafasi ya 8 inachukuliwa na Elizabeth Michael, maarufu kama Lulu, ambaye ni mmoja wa waigizaji wenye talanta kubwa nchini Tanzania. Elizabeth amepata umaarufu mkubwa kupitia kazi zake katika filamu za Kitanzania na amekuwa mmoja wa watu maarufu zaidi katika tasnia ya burudani. Anashika nafasi ya 8 kwa uzuri. Kabla hatujaendelea, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kuwasha kengele ili usipitwe na video zetu. Asante. Kwenye nafasi ya 7 tunaye Nandy ambaye ni mmoja wa wanamuziki mahiri na maarufu nchini Tanzania. Kupitia sauti yake ya kipekee na talanta yake ya kuimba, Nandy amekuwa akiwavutia mashabiki kwa miaka kadhaa na amekuwa akionyesha uwezo wake katika tasnia ya muziki. Na anashika nafasi ya 7 kwa uzuri Tanzania. Nafasi ya 6 inachukuliwa na Hamisa Mobetto ambaye ni mmoja wa waigizaji na wabunifu wa mitindo maarufu zaidi nchini Tanzania. Mbali na kufanya kazi katika tasnia ya uigizaji, Hamisa pia ameendelea kuonyesha mtindo wake wa mitindo na kuwa mshawishi katika tasnia hiyo. Na anashika nafasi ya 6 kwa uzuri Tanzania. Kwenye nafasi ya 5 tunayo Sanchoka ambaye ni mmoja wa wanamitindo na wabunifu wa mitindo wenye ushawishi mkubwa nchini Tanzania. Sanchoka ameonyesha ujasiri wake na kujiamini katika kuonyesha mitindo mbalimbali na amekuwa akionekana kama mfano kwa wanawake wengi. Na anashika nafasi ya 5 kwa uzuri. Nafasi ya 4 inachukuliwa na Official lyyn, mmoja wa wanamuziki wenye kipaji kikubwa nchini Tanzania. Kupitia sauti yake yenye nguvu na ujumbe mzuri katika nyimbo zake, Official lyyn amekuwa akiwavutia mashabiki na kuwa mmoja wa wanamuziki wanaochipukia kwa kasi zaidi nchini. Na anashika nafasi ya 4 kwa uzuri Bongo. Kwenye nafasi ya 3 tunayo Jokate Mwegelo ambaye ni mwanasiasa na mwanamitindo maarufu nchini Tanzania. Mbali na kujihusisha na masuala ya mitindo, Jokate pia amekuwa akishiriki kikamilifu katika siasa za nchi yake na kuwa mmoja wa viongozi wa kike wenye ushawishi mkubwa. Na anashika nafasi ya 3 kwa uzuri nchini. Nafasi ya pili inachukuliwa na Tunda ambaye ni mmoja wa wanamitindo maarufu zaidi nchini Tanzania. Kwa mtindo wake wa kipekee na uzuri wake wa asili, Tunda amekuwa akiwavutia wengi na kuwa mmoja wa viongozi wa mitindo wa kike wenye ushawishi mkubwa. Na anashika nafasi ya pili kwa uzuri Tanzania. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Fayvanny ambaye ni mwanamitindo na mfano wa kuigwa nchini Tanzania. Kupitia kazi yake katika tasnia ya mitindo, Fayvanny ameonyesha uwezo wake wa kipekee na kujiamini na kuwa mmoja wa wanawake wenye ushawishi mkubwa katika tasnia hiyo. Huyu anakuwa ndio top katika orodha yetu na anashika nafasi ya kwanza kwa uzuri Tanzania. Shusha comment yako na subscribe kwa taarifa zaidi. Tukutane kwenye video nyingine.